Hali gani mtazamaji wa Global TV? Hii ni exclusive nikiwa na Lucas Ngokoro. Ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anamlaumu na kumlalamikia mbunge wa jimbo la Arusha Godbless Lema kwa kumblock kwenye akaunti zake za Twitter na Instagram. Kikubwa ambacho kimenifanya mimi nimtafute Lucas hapa, tumekutana naye kama bahati nzuri au mbaya pia, ni kwamba kwa nini alalamike? Je, imekuwa mara yake ya kwanza kublokiwa au kwa sababu Lema ni mbunge wake? Hilo ndilo limesababisha mimi niwe naye hapa. Lucas, kwa nini wewe unalia kublokiwa na mbunge wako?
Kwanza habari za jioni na pole sana Watanzania kwa shida tulionayo ya corona. Naona serikali ilivyo serious kuhakikisha kwamba jambo hili la corona linaisha, na ni wasihi tu Watanzania wenzangu waendelee kujikinga ili kuhakikisha kwamba corona inaisha. Lakini jambo ambalo nimesikitisha kwa kweli ni jambo ambalo mimi kama mwananchi wa Arusha kublokiwa na mbunge wangu. Mbunge afanye mikutano, mbunge hatumuoni. Tumejaribu kumtafuta kupeleka kero zetu kwa njia ya mitandao ya kijamii. Nasikitika nimeblokiwa kama mwananchi wa kawaida. Sasa najiuliza, je, kama mimi mwananchi wa kawaida nashindwa kufikisha taarifa au nashindwa kufikisha malalamiko yangu kwa mbunge, nitampatia wapi? Kwa hiyo kwa kweli nimeumia sana kwa kitendo kilichotokea, lakini pia ni msii mbunge, mimi ni mwananchi wake, akubali challenge anazopewa. Mimi swali langu la msingi ambalo nilimuuliza kwenye Twitter kwamba tuna janga kubwa ambalo nchi hii inapitia. Je, kama mbunge, mfuko wa bunge umesaidiaje wananchi maskini? Kuna kata ambazo kwa kweli wananchi wa jiji la Arusha hawana kipato. Je, mbunge wetu amesaidiaje kwenye mfuko wa jimbo? Kwa sababu hili janga ni la kitaifa na la kimataifa. Kwa hicho tu ndio kilisababisha ndugu yangu na rafiki yangu Lema kaniblock. Kwa kweli nimesikitishwa sana.
Ulikuwa yani ulimfollow au ulimfuatilia kwenye ukurasa wake kwa muda gani kabla yeye kukublock?
Yeah, ni kama takriban mwezi mmoja kuna malalamiko ambayo nilikuwa nayapeleka nikijaribu kusihi kama mwananchi wake wa jimbo hili kwamba kuna mambo ya msingi ambayo mbunge anatakiwa ayadeliver, sio kukaa kwenye mitandao ya Twitter kutukana kubeza wakati yeye mwenyewe tumuone hapa jimboni. Nina muda mrefu sana kwenye takriban miaka 5 mbunge wetu amefanya mikutano zaidi hata 6. Kwa hiyo sasa tunatumia njia nyingine ya kufikisha kero zetu.
Wakati una comment au unafikisha ujumbe wako kupitia kurasa zake za kijamii, alikuwa akikujibu na alikuwa anakufahamu kama unatokea Arusha?
Ananifahamu vizuri. Tunafahamiana vizuri. Lakini issue ambayo inakuja kama mwananchi wa Arusha, Ndio alishajibu mara moja.
Alikuwa anajibu?
Lakini nimeshangaa baada ya kumwambia swala la mfuko wa jimbo, Lema kaniblock jumla.
Na umeonekana kulia sana. Yaani kwa nini uka screenshot ile blocking alafu ile block yake ukai screenshot alafu ukasambaza kwenye magrupu ya kijamii ya WhatsApp na nini, wasema jamani mbunge kani block kwa nini?
Nilitaka nifikishe ujumbe kwamba sisi kama mbunge hatumuoni. Jambo linalofuata ana simu, na simu hizi au mitandao ya jamii hii inatusababisha tukutane kama wanajamii. Na mimi ni raise concern kama mbunge hatumuoni, kwa nini tusitumie social media? Nilijaribu kama njia ya kufikisha kero na kujaribu kumshauri kama mbunge anapokea zaidi ya milioni 40 ya mfuko wa jimbo, at least wananchi maskini ajaribu kuwasaidia kwenye janga kama hili. Hata angeweza kusambaza tu ndoo na ndoo ambazo zina sabuni za kuweza kutibu kwenye maeneo masoko, kwa mfano masoko kuu, kwa maeneo ambayo ina msongamano mtu ingeweza kusaidia, lakini hilo limegonga mwamba.
Kwa hiyo post yako ya corona nataka kusema ndio ilisababisha Lema block.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa ulivyoposti kwamba umeblokiwa kwenye magrupu huko, watu wanasemaje?
Wengi michango yao wanasikitika pia kwa sababu wanafikiria kwamba jambo la mwananchi wa kawaida kuzungumza jambo la msingi, kwa sababu hatutanii jambo la corona linaua. Unaona Italy mpaka leo watu kila siku wanakufa 900, 700. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la msingi. Nilijaribu kumshauri kama mbunge wetu kwamba kama mwananchi na haki ya kuhoji kwamba nilikupa kula, nilitaka nikuone kwamba uwezo wako wa kuweza kutusaidia wananchi wakati majanga yanakuja, lakini ukumbuke wenzetu hawa au wabunge wetu hawa wamekuwa ni walalamishi tu, hawaji na solution. Tunahitaji wabunge wa kutupa solution. Na hii nitoe rai kwa wananchi wenzangu.
Wewe sawa, kabla hujatoa rai Lucas, wewe ni mkada wa CCM kindakindaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hauoni hili pia ni moja kati ya mbinu mnazozitumia nyinyi kama wana CCM na wewe ukiwa kijana wa UVCCM kumchafua mbunge Lema, kuonyesha kwamba hayuko karibu na vijana na wananchi wa Arusha?
Tuna mradi wa milioni 520 inaleta serikali ya Chama cha Mapinduzi. Maji yanatumiwa na watu wote. Unapokuwa kiongozi wa umma ukiapa kulinda unapokuwa kiongozi wa umma ukiapa kwamba nitasimamia katiba, maana yako unasimamia watu wote, hausimamii mtu wa itikadi fulani. Kwa hiyo mimi kama mwananchi nilimpeleka malalamiko yangu na sikumtukana.
Nilimwambia tu kwamba mheshimiwa mbunge, tuna shida hii, lakini hapa Arusha kuna msongamano, kuna watu wengi. Je, wewe kama mbunge unatusaidia kwa namna gani? Kwa hiyo hapo nikablokiwa.
Kala block. Okay, sasa tumeona amekublock na umelalamika. Kwani ndo mtu wa kwanza kublock wewe hadi ulalamike hivyo?
Sina takwimu sahihi, lakini kama mwananchi wa kawaida ambao personally tunafahamiana, nilitegemea kwamba mbunge Lema ajibu hoja au aweze kusaidia, na kama mfuko wa jimbo ameutafuna haina shida, kwa sababu hata miaka 5 hatujawahi kuona chochote kinachofanyika.
Kingine kinachofanyika, vijana wengi wa CCM pamoja na baadhi ya viongozi mmekuwa mkicomment kwenye page za viongozi wa upinzani, alafu akikujibu una screenshot unakuwa unasambaza kwenye magrupu ya watu wengine kwamba fulani kanijibu, ili iendelee kukupa umaarufu. Labda hiyo yeye ameamua kuiona kama ni sehemu ya kuzuia hicho kupata umaarufu kupitia yeye.
Sikuwahi ku screenshot kusambaza kwenye magrupu, lakini mimi nilimwandikia personally kama mwananchi. Kwa hiyo ambacho nilikishangaa asubuhi naamka nakuta kwamba nimeblokiwa. Kama ningelikuwa na nia ya kutafuta umaarufu, Ngokoro ni maarufu. Kama kwenye wakati napita kwenye akaunti yake nikakuta niko blocked.
Ulijuaje umeblokiwa kwanza? Kwa hiyo kinachokuuma ni hiyo kublokiwa.
Jambo la kumkosoa kiongozi
Lakini ile ni akaunti yake, ana uwezo kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ni uhuru wake kukublock pia.
ni kweli, hata msemaji wa Ikulu Bwana Msigwa anapata challenge, watu wanapeleka maoni. Sijawahi kuona ameblock mtu. Hata rais mwenyewe watu wanamwambia, hawajawahi kuona mtu amezuia mawasiliano na mtu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kusikitika sana. Serikali inakosolewa. Wao hata siku zote, hata leo wamekosoa kwenye akaunti zao za Twitter. Kwa hiyo wakubali, wakati wanakosoa wakubali kukosolewa.
Kwa hiyo wewe ulikosoa, kumbe inaonekana haukutoa maelekezo, haukutoa ushauri kwa mheshimiwa. Na kumkosoa kwamba zile hela za mfuko wa jimbo.
Nilitoa ushauri kwamba mfuko wa jimbo utumike kunufaisha wananchi wa kima cha chini.
Tafsiri yake ulikosoa kwamba hautumiki kunufaisha wananchi wa kipato cha chini.
Kwani wewe miaka 5 umeona umefanya kazi? Wewe si mwandishi wa habari? Kwa hiyo nisikitike sana, ingawa kwamba nacheka, lakini nisikitike sana kwa sababu sio jambo la kawaida. Tulitegemea viongozi wetu wasikilize kero zetu. Na ndio maana nimetangulia kusema hapo mwanzo kwamba userious wa jambo hili Lema aliangalie. Natoa lai tena kwa mbunge wetu. Bado ana nafasi, bado tuko kwenye hili janga. Tunataka tuone sasa mfuko wa jimbo unafanya nini. Miaka 5 mfuko wa jimbo hujafanya chochote. We need this to be very serious. Na wabunge wengine wahakikishe kwamba mifuko ya jimbo hii isaidie watu, hasa hasa kaya maskini na watu ambao hawajiwezi.
Baada ya kula block sasa utatumia njia gani kumfikishia zaidi huu ujumbe ambao unaendelea kusisitiza kwa mheshimiwa Lema?
Nitaomba Watanzania wenzangu waungane na mimi kwamba waongozi, yes.
Wakuombee kule utolewe block zile.
No, hapana. Ataendelea kuniblock.
Hutaki sasa hivi, hutaki tena kuwa rafiki na yeye.
Ataendelea kuniblock. Nitatafuta njia nyingine ya kumfikisha malalamiko yangu.
Kwa hiyo blocking zake umeridhika nazo.
Sijaridhika.
Kwa hiyo huoni kwamba Watanzania wakuombee kwamba ku unblock?
Mimi binafsi sitaki, mimi binafsi pamoja na hilo ninalosema ni kweli, lakini lengo langu kubwa lilikuwa hilo hilo nililosema.
Kwa hiyo tufanye kampeni ya Bring Back Lucas, Mheshimiwa Lema.
Kwa kama ataendelea, kama ataona Lema ni sahihi kuendelea kuniblock mimi kwa kuleta matatizo ya kaya maskini na watu ambao hawawezi kuwa na account za Twitter, basi endelee kuniblock. Lakini kama mbunge wa wananchi wote wenye kima cha chini, cha kati na cha juu, atalifikiria na atatafakari upya.
Aku unblock.
Na sahihi.
Nataka concerning yako. Hebu mwambie Mheshimiwa Lema ku unblock na mpe hizo salamu zako.
Mheshimiwa mbunge, kwanza tunakuheshimu sana. Matatizo ya wananchi wa wilaya hii ya Arusha hususan na janga hili la corona, linatakiwa sisi kama wanasiasa, sisi kama wananchi tuungane kwa pamoja. Swala la wewe kujaribu kuulizwa mchango wako kwenye hili jambo ukaanza kublock watu, nadhani sio jambo sahihi. Lakini kama utaona kaya maskini za Arusha ambazo hazina mtu wa kuweza kuwasemea, utaendelea kublock. Lakini kama utaona kuna njia sahihi ya kuona kwamba kero za wananchi zikiletwa na mwananchi mmoja uzipokee kama kiongozi wa umma, nitashukuru sana.
Okay, mimi najaribu kumtafuta hapa Lema, bahati mbaya alikuwa hapatikani, lakini tutafanya juhudi za kuendelea kumtafuta Mheshimiwa mbunge Lema tuone kwa namna gani ambavyo yeye anaweza kajibu hili tuhuma ya mwananchi wake kumblokiwa na yeye kutokana na kile ambacho amekicomment hapo. Kwa Lucas, mimi nikuombee mheshimiwa kwa unblock. Uko tayari?
Kama mwananchi sina shida, lakini nitaendelea kucomment kwenye page yake bila kumtukana kistaarabu, lakini nitapeleka kero za wananchi bila uoga, kwa sababu mimi sio mwoga.
Kistaarabu. Umeshajifunza namna nzuri ya kucomment. Okay, nikushukuru sana mtazamaji wa Global TV, lakini pia Mheshimiwa Lema, mfikirie mwananchi wako kutoka jimbo la Arusha, Bwana Lucas Ngokoro. Ikikupendeza unaweza ukatoa hiyo blocking yake ili uendelee kupata maoni ya wananchi. Mimi naitwa Korumba wa Global TV. Kwa heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.